Ai, kwani FAME pia inaweza kurudisha kwa street? Kwani kujulikana buda itakurudisha bado kwa street buda in some way? Pande hii tuko na NGESH Kaveve Kazoze na pande hii ingine tuko na Stupid Boy. Unaye alijipea jina ingine buda. So kapa na mimi nikupeleke the what has been happening in Kenya na how these people ended up back to the streets and back to the street broke. Kennedy Storyteller, subscribe, like and share guys. Let's go buda. So guys, tuanze na Stupid Boy buda juu. Stupid Boy ndo ametoa ngoma ya hii ngoma ya inaitwaje hii ngoma yake? Hii ngoma yake ama nauliza niko wapi? Niko Ruracio. Ini Kanairo Media Business. Hiyo ngoma ndo ametoa hiyo ngoma, hii ngoma. Saa hii ngoma ikiwa na mwaka iko na 7.7 million views buda jo, lakini hii ngoma alitoa na akina Mejja, akina Breeder, akina yani watu wengi tu, lakini unajiulizaje hii ngoma je, ilimsaidia kutoka kwa street buda juu? Unaona, first of all unafaa ujue that Stupid Boy hii ngoma haikupostiwa kwa page yake buda juu, ilipostiwa kwa page nyingine hapo, sijui ama inakuwa ya ma interview ama ya nini buda jo, so haikupostiwa kwa page yake, kitu ya kwanza jo. Na ujue hao wasanii wote walikuwa na Stupid Boy, hata kama alikuwa upcoming, alikuwa anawalipa akina Mejja, na watu ni wasanii wenye wanaitisha pesa mingi sana by the way, unajua. So Stupid Boy after ametoa hiyo ngoma jo, na hiyo ngoma haikumpea kitu, akakuja na Stupid Boy akakuwa ameanza nini, ni kama depression imemuingia msee, akaanza ni mambo ya bangi, miraa bana jo, jaba, hizi vitu wanaweka kwa mdomo zinaitwa aje, zinaitwa kubela ama na pombe zote. Jamaa akafika mahali akakuwa depressed, akakuwa kazi yake ni kuamuka pombe, kama si pombe bangi, kama si bangi jaba, kama si jaba hizi vitu wanaweka kwa mdomo ama kwa mapua zinaitwa aje hizo kina kubel buda jo, ikabidi amerudi broke kwa street buda jo. Watu wakajiuliza kwani usanii huwa haulipi? Lakini usanii unalipa kwa sababu tumeona wasanii wengi wako kwa game bado. Akina Nameless wameishi kwa game na hawajatoka kwa game, akina OG, akina Bahati wengi, akina Willy Paul, watu wengi. So usanii unalipa, just consistency buda jo, unaona. Lakini watu wengine pia kuja wakamwadvise wakamwambia hii bogi yako bana itoke, toka hii mbogi yako buda, kwa sababu hii mbogi yako ndo inakurudisha bado kwa street buda jo. Toka bogi yako, hata kama ni mabeste bana, mumekula chapo madondo pamoja, uende ujirekebishe, then ukishapata vitu endea bogi yako watoe block buda jo. Akafika mahali akaitwa na Obinna kwa Obinna Show Live buda jo. So venye aliitwa na Obinna, akaanza kuambia Obinna, hey, mambo anapitia buda, usanii venye hukumlipa bana jo. Hiyo pesa yani hizo views zote 7.7 million views hakuna kitu alitoa ndani buda jo. Obinna akamwambia, akasema anaweza taka kuacha nini? Kuacha ngwai, kuacha pombe, kuacha jaba. Obinna akampeleka rehab buda jo. Na kijana akaanza kufanya nini? Kurudi rehab vizuri bana, kijana akaanza kurecover. At sometimes akitembelewa anasema jo, mimi sasa hata sina kiu ya ngwai, sina kiu ya pombe buda jo. Na kijana wakaona bana ako fiti, watu wakachanga pesa by the way, wakasema kijana akitoka anafanya nini? Hizo pesa anatoa mangoma akiwa bado rehab, akishatoka aproduce mangoma hizo no ma audio na ma videos buda juu. Haikufanyika vile. Alitoka, after ametoka fununu akaambiwa ati Obinna alichangisha mita 1. So Stupid Boy anatoka anasema nadai mita yangu buda juu. Unaona? Nadai mita yangu. Ikafika mahali bana, asa ashaanza kuingilia Obinna hadi wa leo matusi hapa kule. Akisema Obinna venye hakumsaidia bana, Obinna alimwimbia pesa, ikaisha hivyo. Sasa Stupid Boy ako kwa street mbaya sana buda juu. So fame yake haikulipa. Sasa ni addict wa drugs zote buda juu. On the other hand, Kaveve Kazoze bana juu. NGESH wa Kaveve Kazoze. Hii ngoma yake bana iligonga more than 8 million views bwana in less than a year buda. Lakini jiulize, kwani hii ngoma pia haikuwatoa block na haya majamaa walikuwa nao bana walitoa hii ngoma haikuwatoa block. Sasa ukienda pale Vasha, Naivasha buda, utapata NGESH akiuza nini? Mabags buda, ma handbags buda. At some time pia yeye watu wakasema ni management iliangusha career ya NGESH wa Vasha ama NGESH, anataka NGESH wa Vasha kwa sababu yeye ni wa Vasha, ni management. Watu wakuja ma opinions fulani fulani kumwambia yeye bana, sijui bana, oh NGESH sijui, watu wakamtusi meno meno nini, akashikana na jamaa anaitwa Tumbili akiwa warned na watu buda jo.
Akamwambia Tumbili atakupeleka mahali. Tumbili hakuna mahali anakupeleka. NGESH akasema yeye anadai kufanya nini? Kuwork na mtu mwenye anataka bure juu. Haya. Venye watu wameona NGESH ameanguka sana, akachukuliwa na wakaappeal, akasaidiwa na Mike Sonko, wakapewa nini, mara wakavalishwa na hiyo mbogi yake, wakapewa do, venye do walipewa ni kama tena mangoma. Wakasahau kutoa mangoma tena. Okay, huwa hawa majamaa huwa wanatoa mangoma lakini si ile ati huwa wanatoa mangoma zenye kama zina trend ama zinawasaidia sana. So ni kumaanisha somehow hiyo fame pia iliwatoka na fame pia ilifanya nini? Iliwarudisha bado kwa streets buda. Sasa NGESH buda, hey, amechapa. Sasa Stupid Boy wamechapa buda, na sio watu by the way, ni wengi, wasanii wengi wa Kenya. You know, ukikosa consistency, management yako. Mimi naambia watu waje, unajua mimi nikikuadvise naambia mtu kitu moja rahisi tu. Ukitaka vizuri, sasa ukiwa upcoming musician, okay, naongea tu kwa akili yangu. Just fanya hivi, wewe kuwa manager. Usiache ati mtu akumanejie video zako, vitu zako ati yeye umempea kila kitu ya YouTube. Uliona venye Mungai Eve na Trevor alifanya. Trevor aliruka na YouTube buda jo. Mungai Eve akaachwa nini? Akihara buda jo. So opinion yako ni yani kwa wasanii wa Kenya venye wanaanguka? Niweke opinion hapo kwa comment section na umake sure umesubscribe, like na umeshare video. KENNEDY Storyteller, I am signing out. Thank you.